Lazima nasema lazima vitabu na kusoma.
Wakiazima kuondoka navyo haturuhusu kwa sababu havijakuwa vingi sana, maktaba yetu bado changa.
Asome hapa, nafasi inatosha au wasome
Wanasoma na kuondoka. Nafasi ndo tatizo. Tatizo ni kuwa hatuna nafasi kubwa katika eneo letu kwa ajili ya kusoma, isipokuwa wanasoma katika ukumbi mwingine wa nje ya hapa.
Uwezo ukipatikana, tukisema maktaba yetu tuifanye hapa, si inawezekana?
Yani tukipata kujenga, maana kama tukijenga ghorofa 3 au 4 wanaingia wote hawa, maktaba utapata hapa hapa, kila kitu.
Yani ukumbi.
Na maktaba tunaweza hata tuka central, ile wizara yenyewe inaweza kukaa, kwa sababu hapo tunasoma ghorofa 4 tunaweza kujenga.
Kwa hiyo hii ndo ambayo ipo kwenye program ya kujenga ghorofa, ipo hii
Hii ofisi kwa miaka ya mbele inakuja, nyumba sanaa iko hapo mbele.
ndio hiyo ndio utaka kujenga ghorofa, sio hapa hapa kwa miaka.
Kujenga nyumba sanaa sio hapa. Hapa kwa miaka ya mbele, yani kama ni kuwa na ofisi sasa ya wizara iwe na sehemu yake. Kwa sababu kupata kiwanja chingine kipya maeneo ya mjini sio rahisi sana. Lakini hapa madamu hichi kipo, manake ni na sio mbali hapa.
Changamoto kubwa ambayo ipo katika idara ya utamaduni ni masuala ya madeni ya haki za wafanyakazi. Tuna madeni kwa sisi tunaita makubwa kidogo, kwa sababu mimi ukinianzia hesabu ya milioni 10 hiyo naiona kubwa, kwa sababu mimi naweza kwenda kuikopa hiyo benki nitakatwa miaka 7 bado sijamaliza kulipa. Sasa haki za wafanyakazi ikiwemo likizo, overtime na haki nyinginezo.
Baraza la Vijana bahati mbaya tangu tuko Vuga tumekuta ofisi ni ndogo kiupenyo kidogo, tumekuta katibu mtendaji, secretariat imeingia pale, haikuwa na office mpaka tumefika hapa. Kiasi ya kwamba Mheshimiwa Waziri, hapa tulipo tunasema ni ukumbi wa jengo hili, lakini hii ndio ofisi ya Baraza la Vijana Zanzibar. Sasa wenzetu wanazungumza nafasi ya uchache wake. Wapo wengi katika office lakini wapo. Sasa kwetu sisi Mheshimiwa Waziri, hivi sasa ujio wako, wenzangu wako wanatapakaa huko kama kumbi kumbi, kwa maana hawajui waende wapi na wale wakakae wapi. Sasa sometimes unakuta kuna jambo la haraka, wapo wenzetu wa idara ya mipango wanaambiwa tunatakiwa document haraka sana. Kwa unakuta kuna kikao humu ndani, department zote zinatumia humu ndani. Sasa unaambiwa jambo la haraka, lakini hujui ukaifanyie wapi, pa kukaa hapana. Kwa Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Baraza la Vijana ambao hawapo hapa, naomba ulichukue kwa nafasi yako na tuangalie Baraza la Vijana, basi tupatie office ili na sisi tujisikie sawa kama staff wengine wa wizara yetu. Asante Mheshimiwa Waziri.
Kwenye ofisi ambayo nategemea mimi kupewa siku chache zijazo, mbele ya ofisi Mheshimiwa Waziri, naona haya hata kuwaambia watu kama hii ni ofisi yangu, maana mbele kuna uchafu, kuna vitu ambavyo havifai tena kwa matumizi, na tukasikia kuna agizo limekuja halali kwamba vitu vya serikali kwanza visitolewe. Hasa tunaomba kupitia wewe na mabosi wetu wahusika wafanye namna kuwasiliana na mamlaka zinazohusu vile vitu vitolewe, kwa sababu itafika bahati mbaya mwanangu atakuja kazini kuniona ninakofanya kazi, atasema baba yake ninafanya kazi gereji, kumbe mimi ni afisa utamaduni wa idara. Kwa hiyo ofisi pamoja na yale machakachaka yale, naomba hayo kwa heshima na taadhima na mamlaka ulionayo Mwenyezi Mungu akuwezeshe, basi tufikie malengo yetu inshallah. Asante.
Utawala bora tunasema kwamba haufuatwi vile ilivyo. Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais amesisitiza zaidi swala la utawala bora katika taasisi na wizara kwa ujumla wake. Kwa hiyo na miongoni mwa sifa za utawala bora ni ile separation of power. Kila mmoja afanye kazi kulingana na uwezo wake, sifa zake na elimu yake. Sasa kwa kuzingatia hilo, katika taasisi zetu jambo hilo limekosekana. Na sisi Baraza la Sanaa tunaongozwa na sheria namba 7 ya 2015 ambayo katika sheria hiyo imegawika katika maeneo matano makuu. Kuna sehemu ya baraza, kuna sehemu ya uongozi wa baraza, kwa kumaanisha kwamba kazi za katibu mtendaji pamoja na kazi za mrajis, lakini vile vile kuna kazi za kamati za sanaa za wilaya na kuna kazi za masheha. Sasa kama tunafuata utaratibu mzuri na tunaifuata sheria vizuri, hizi changamoto ambazo zipo kwa sasa hivi naamini kwamba hazitojitokeza. Kwa hiyo suala hilo limekosekana. Kwa mfano, katika masuala ya registration yote kisheria, hiyo namba 7 ninayozungumza, anapaswa kufanya mrajis pamoja na mengine ambayo yameambatana na Huo usajili. Na tunaposema kwamba kitu kilichoambatana na usajili, mpaka leseni na vitu vingine vyote vinaingia kwa sababu vimeambatana na part ya registration. Lakini kilichotokea sasa hivi kwamba zile kazi zote zimekuwa occupied. Tusiingie sana huko, lakini jingine vile vile tumezungumza kwamba Mheshimiwa Rais amesisitiza swala kubwa sana la kwamba
Suala la usajili baada ya kudili na mrajisi anadili nao nani?
hapo sasa kuna wengine ambao wana deal nalo hilo swala la uradisi.
Nani?
Msaidizi mradisi
Mrajisi yuko wapi?
nipo mimi
Msaidizi wako nani?
Abubakar.
Kanuni inaelekeza vipi au sheria inaelekeza vipi?
Mradisi ndio mwenye majukumu ya kufanya kazi hizo.
Kwa nini ufanye majukumu yako?
Katibu mtendaji ameamua kumpa yeye baada ya kurudi likizo, kazi zile amezishifti kwa mtu mwingine, hata niliporudi ameshindwa kuzisarenda.
Katibu mtendaji,
Ninasema mrajisi yote ni kweli, kazi zake nimempa msaidizi wake na nyingine nazifanya mimi mwenyewe kutokana na tabia yake ambayo anawachaji pesa 50,000 kila anayekuja kusajiliwa kwake, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Hayo mawazo au maoni yaliwaona maodita. Maodita akatuambia tuchukue hatua. Hatua ya kwanza mimi nilichukua kumwombea likizo aende ili tupate kufanya utaratibu wa utafiti. Likizo tumempeleka, na matokeo ya utafiti yalikuwa ni afadhali ukampa msaidizi wake kuliko yeye anavyoendelea kuwanyanyasa wananchi wanyonge kwa kuwataka walipe 50,000 wao ili awatengenezee katiba ambao wananchi wetu hawana uwezo wa kutengeneza katiba. Kwa hiyo ili katiba yote atakapoitengeneza pahali popote, yeye kama mrajisi pekee haipitishi. Maamuzi haya mrajisi anateuliwa na Mheshimiwa Waziri, tuliyapeleka kwa Mheshimiwa Balozi Ali Karume, akatuambia tupeleke watu watatu ambao watafaa kuwa mrajisi. Mimi napenda nitamke mbele yako kama katibu mtendaji wa mrajisi huu hanifai, na nafasi hii ipo kwako Mheshimiwa Waziri, kwa mamlaka ulionayo unaweza ukaendelea pamoja na tabia yako, endelea, au tutatafuta wengine. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri kumpelekea majina matatu ya kupendekeza mrajisi alichukua hatua gani?
Kwa kweli baada ya kufika hapo, hili lilikuwa naratibiwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Vijana ndugu Amur Hamid Bakari, kwa sababu mamlaka yangu mie mwisho ni ngazi ya wizara kwa makatibu wakuu. Baada ya kuonekana tatizo hili, niliwasilisha kwa naibu katibu mkuu, na naibu katibu mkuu alikuwa analiendelea na akamwambia hili atalifuatilia yeye kikazi. Naomba kuwasilisha.
Kwa hiyo hakulifuatilia.
Sina uhakika yeye kama naibu katibu mkuu na mheshimiwa waziri wamefikia wapi. Nilichotakiwa mimi kupeleka majina mengine matatu, nilifanya hiyo kazi, nilipeleka kwa maelezo hayo hayo ya Mheshimiwa Rais. Hatuwezi tukaendelea kuwanyanyasa wananchi kwa sababu tu tuna mamlaka ya kisheria au ya kipato. Na kimsingi katika sheria hii katibu mtendaji ndio masuuli wa masuala yote ya mapato pamoja na usajili kwa wananchi. Kwa hiyo mimi kama katibu mtendaji sikuweza kuona wananchi wanaendelea kunyanyasika eti tu kwa sababu ya mamlaka ya mtu mmoja. Ushahidi huu upo kwa maafisa wa wilaya ya Kaskazini A, maafisa wa wilaya ya Kusini, mpaka anafika afisa anasema mrajisi kazi yangu hataki kuisaini mpaka nimpe chochote. Nikatoa mimi 50,000 mfukoni mwangu nikampa, nenda kampe. Akenda akampa. Baada ya hapo akapata usajili, usajili ambao ameamrisha Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wafanyiwe usajili watu wa Makunduchi. Mheshimiwa Rais akampa agizo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ayubu Mohamed Mahmud. Mheshimiwa Ayubu akampa Ameri ambaye ni afisa utamaduni. Ameri amekutana na mrajisi kashindwa kumsajili, nikampa 50,000 akamsajili. Ameri Muchi yupo, time yoyote unaweza ukamuuliza kwa wakati wako.
Maamuzi ya msaidizi mrajisi kuwa yeye ndo anafanya kazi, mtaitambua wewe nani?
Hii tumeamua kama idara, especially mimi mwenyewe kwa mamlaka nilionayo, hawezi mwananchi akaja mrajisi hayupo, mwananchi anahitaji huduma, halafu tukamwachia aondoke tu kwa sababu mrajisi hayupo.
Wizarani hilo swala lipo.
Na hatua za mwanzo kutokana kama alivyoeleza katibu mtendaji, ni kweli sheria hizi, sheria nyingi za Zanzibar zilikuwa zinatoa mamlaka kwa warajisi, na ambapo mkuu wa taasisi ni yule mwenyewe katibu mtendaji. Na kwa bahati sheria zaidi ya 10 zimebadilishwa, ambapo kumweka katibu mtendaji wa taasisi husika awe na mamlaka ya kusimamia, kwa sababu ikijitokeza kama ilivyotokezea hapa, ikitokeza hafahamiani kidogo tu, kila mtu anavuta ile sheria, anasema yeye ndio mwenye mamlaka kwa mujibu wa ile sheria. Sheria zetu mbili zilikuwa bado tumo katika hatua za kuzifanyia marekebisho. Ilikuwa sheria ya Baraza la Michezo na sheria hii ya BASFU, ambapo lakini sheria nyingi kwenye taasisi nyingine za serikali zimewekwa sawa na kuweka warajisi bado wanakuwa chini ya katibu mtendaji. Ripoti ambazo zilizokuwa zimekuja, labda pengine katibu mtendaji alikuwa mweleze wazi wazi hilo lililokuwepo mrajisi wake kwamba ripoti zilizotoka kwa wakaguzi hazikuwa ripoti nzuri na ushauri wa wakaguzi kwamba hali hii irekebishwe haraka. Kwa hivyo katika hatua za awali naibu katibu mkuu ndio akachukua hiyo hatua ya kusema basi kwanza, kwa kuwa kisheria bado tunalazimika tumtumie mrajisi na kwa kuwa ana msaidizi wake, na kama hapa tumeripotiwa kwamba pana hili tatizo, basi tuanze kwanza kumtumia naibu mrajisi. Lakini pia akatakiwa naibu na katibu mtendaji aendelee kusimamia ile, kwa sababu yeye ndio accountable kwa hii taasisi. Kwa hivyo hapa imetokezea hayo mambo, kila mtu yule hakumwambia huyu na huyu hakumwambia huyu, yule katika sheria, lakini na huyu pia sheria hiyo hiyo inampa huyu power ya kuwa yeye ndio overall. Lakini hiyo ilitokana na kwamba kulikuwa kuna ripoti ya audit ambayo imekuja kwenye ofisi, na ripoti hiyo auditor wakatushauri kwamba kwanza akatakiwa bwana apewe likizo mrajisi ili waweze kufanya kupitia ile uchunguzi, na baada ya kuona hayo sasa ndio ikaonekana kwanza basi hapa kwanza bora tumtumie huyu kwanza mpaka hapo tuko sawa. Kosa labda la katibu mtendaji hakuwa wazi kwa mhusika kwamba kumweleza kwamba kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yametokezea kwa muda huu, kwanza uongozi wa wizara kazi hizi itabidi kwanza zifanywe, kwa sababu hatuna mamlaka ya kumsimamisha kazi moja kwa moja, kwa sababu ni mtole wa waziri, na ndio maana tukaenda kwa waziri. Sisi kama wizara tukatafuta zile ziko zilizoko ndani ya uwezo wetu kujibu hoja za mkaguzi, na mkaguzi aliyotushauri yote ikabidi tuyafate. Lakini pia naibu katibu mkuu akaenda mbali zaidi, akaingia mwenyewe kuangalia jinsi gani tutaimarisha huu mfumo uliokuwepo, kwa sababu baada ya kuisoma sheria, kwa mfano sheria inasema kwamba mtu anatakiwa atoze ada mara moja, lakini pia kulikuwa kuna utozaji wa ada mara kwa mara ambao wameandika maodita hayo mambo, na maodita hawakuja kwetu tu, maodita walikwenda mpaka kwa hao our clients wetu, yani our wahusika wenye mahoteli. Kwa hivyo ulikuwa mgogoro, ni mgogoro ambao tulikuwa tunao handle administratively ndani ya wizara ili Mheshimiwa Karume alipopelekewa yale majina kweli yalikuwa submitted, yapelekwa kwake kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka ya kuteua, lakini akawa hakuwahi hakufanya huo uteuzi. Kwa hivyo hapa ukisikiliza hoja zote mbili kwamba unahisi katibu mtendaji na mrajisi walikuwa wote wawe wawazi kwenye swala hili, alikuwa mwambia waziwazi kwamba kuna tatizo moja, mbili, tatu, na tatizo hilo limeripotiwa kwenye ripoti yetu ya audit. Kwa hivyo hiyo ndio yakajitokeza hayo ambayo yalielezwa hapa. Naomba Mheshimiwa Waziri, hili tutalileta kwako tena rasmi ili tuweze kuchukulia hatua kwa mujibu wa taratibu ambazo zipo. Naomba kuwasilisha.
Awali tulipopata idara ya baraza la vijana kuletwa katika wizara yetu, tulipata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tukawa katika headache wapi tu accommodate. Kwa hiyo huku na kule nikae na wazo kwamba ukumbi huu ambao pia unasaidia kwa mikutano, angalau nusu yake au robo tatu yake tuweke partition. Lakini the way ilivyokaa ukumbi wenyewe pale na mshauri au mkandarasi alivyokuja kutuletea, alikuja inabidi karibu milioni 46 kama sikosei. Kwa hiyo tukawa katika effort ya kupata pesa zile, lakini mambo yakawa ni mengi, ikashindikana. Maana tuweka pale kwenye budget.
Na kwa bahati mbaya tena tulipoanza mwaka ule akaja na mambo ya corona, mambo ya nini, totally ikashindikana. Lakini wakati inashindikana vile ndio tunakuja sasa wazo zima la kupajenga hapa. Kwa sababu hata sisi kule lile jengo hatuna hakika napo. Na huu tuna mwaka karibu wa pili tuko pale, lakini mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Tuna plani kujenga kule nyuma, lakini tunashindikana kwa sababu hatuna ithibati kwamba sisi tuendelea kukaa pale. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja tuna wazo kwamba baada ya kutumia milioni 43 kutengeneza partition aluminium, kwa nini tusijenge hoja ya kujenga jengo ambalo litakuwa la kudumu kiasi kwamba hata makombora pale asikae karibu na gereji? Kwa hiyo tuko huko, sio kama tumedharau, lakini fedha zilikuwa ni nyingi na ambayo akawa mengi, lakini pia na matumizi pia akawa ni mengi. Kwa hiyo tuna ule kipaumbele, na sisi siku zote tunasema kwamba hivi unaangalia priority ni kitu gani. Lakini jingine labda tunisemee, japo kama sijaambiwa, hili swala maslahi ya wafanyakazi, na mimi ni mkurugenzi ambaye nahusika na maslahi ya wafanyakazi, na hili nishalisemea sana kwenye vikao vyetu. Ndugu zangu, ukiachia mbali mshahara wa mfanyakazi, kinachopatia ni stahiki yake halali, overtime, likizo. Najua kabisa kwenye wakati wa corona watu wengi walienda likizo, na mimi vile vile, lakini nimekwenda mimi nimepeleka watu wengi sana, lakini sasa hivi ukiniuliza nadaiwa shilingi ngapi, utashangaa, si kama nafika hata 600,000 au 700,000. Lakini watu wengi sana waliondoka, na nyinyi mnajua vizuri sana. Sasa tatizo letu sisi ndugu zangu hawa wakuu wangu wa idara hapa, tatizo lao ni moja tu au mawili kubwa, hawana vipaumbele. Hilo ndio tatizo kubwa. Lakini la tatu, mnapopata pesa mnapangiwa na maafisa mipango, si kazi yao. Na mimi hili nishalisema si mara moja si mara mbili, Mheshimiwa Waziri. Afisa mipango kazi yake ni kukupangia mipango. Akishakupanga, that's the end of the story. Allocation ya resources yako ni wewe mkurugenzi. Unafanya vipi sasa? Wewe una vitengo vyako viwili, vitatu, vinne, vitano, akiwemo na huyo afisa mipango. Unapopata fandi yako, pesa yako, nenda katika kila kitengo, muulize mahitaji yake. Kuna afisa utumishi, kuna afisa mipango, kuna manunuzi, sijui kuna auditor, kuna kila kitu. And then allocate pesa zako humo kulingana na ule priority. Na priority ya mwanzo inakuwa ni maslahi ya nani, ili kumotivate kesho aje mapema kazini, afanye kazi na vitu vingine kama kawaida. Na la pili, vitendea kazi. Una motivate and then unampa vitendea kazi. Usilipe safari tu. Sasa ukisha kupata safari tu Pemba, kitu cha kwanza unajilipa. Kwani huwezi kujikopesha ukaenda? Wewe si mkurugenzi, mshahara wake sio mshahara wa yule mfagiaji, mshahara wako si mshahara wa yule mlinzi. Unaweza ukamake time ukasafiri na ukafanya kazi na ukarudi, lakini mlinzi unataka akakope wapi? Imagine kama ungekuwa ni mlinzi, afisa wa chini, mfagiaji akakope wapi? Umemweka hapa mpaka saa 1, lakini kuna Jumamosi, Jumapili. Wewe Jumamosi, Jumapili huji hapa, mlinzi anakuja, au sivyo jamani? Kwani usimpe haki yake? Dhambi nyingine mnazitafuta, kwa sababu hata Mungu atakuwa hayuko pamoja na wewe. Ile ni haki yake. Kwa mimi nakuombeni jamani, wakuu wenzangu hawa, hebu basi hii awamu tunakwenda, hebu tujaribu kujipanga. Mheshimiwa, naomba nachukua nafasi yako, lakini naisisitiza hili kwa sababu imekuwa ni sugu na tunaambiwa na wenzangu hapa mashahidi, tukienda hata kwenye Bango Kitita, kitu cha kwanza ni nini? Maslahi ya wafanyakazi, sio safari. Na ndio maana mpaka inafika katibu mkuu kiongozi anaweka limit pale, safari ambazo si za msingi usiende, kwa sababu kila pesa safari, kwa sababu tu inaingia mfukoni mwako. Unashindwa kumjali yule mlinzi, unashindwa kujali mafagio hakuna, jengo linavuja, hata kuna mabati unashindwa ya kuzibaziba, atafanya kazi vipi mtu? Mimi naombeni kwa hisani kabisa, hebu kwanza tufanye kazi kwa upendo, na hata wale zungumza hapa na sijui ni mrajisi na mwangazi wa ofisi, shida nyingine hamna upendo, mnafanya kazi kwa friction, kwa friction, ndio tatizo lenyewe hilo.
Roho mbaya.
Nataka niseme hayo, asante sana.
Katibu mkuu kwenye hili na kuelekeza uwe karibu sana na ukanda huu wa Gaza. Mimi leo naubatiza mpaka jina. Una kazi nyingi, una majukumu makubwa, almost kila kitu pale wizarani wewe ndio unachokipanga unakiratibu, lakini bado na kubebesha mzigo wa kurudi kukaa karibu zaidi na watu wa huku. Ikifikia pahala kwenye vikao tunashtakiana kama watoto wadogo, manake huku kuna shida, kuna tatizo. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja jamani. Tumepewa dhamana.
Kila mtu kapewa dhamana kwa mujibu wa renki yake, kwa mujibu wa uongozi wake. Mimi kama waziri, hotuba ya Mheshimiwa Rais Ikulu nadhani wengi wenu mmeifuatilia. Na kwa bahati nukuu zinatoka. Kauli yake ya kwanza alisema, ukifanya vizuri utabaki, ukifanya vibaya utaondoka. Na mimi naomba nikwambieni hapa nyote, mkifanya vizuri mtabaki, mkifanya vibaya mtaondoka. Tuelewane kabisa. Sitokuwa na muhali, sitokuwa na kucheka na mtu kwa sababu tu kuna mambo madogo yanakwamisha shughuli za utendaji wa serikali kwa sababu tu fulani hampendi fulani. Na kuombeni sana mfanye vizuri ili mbaki. Mkifanya vibaya mutaondoka, ili tulete watakaofanya vizuri waweze kutusaidia sisi kama wizara, lakini pia waweze kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi zake alizokuwa anazitoa kwenye kampeni, lakini pia kutimiza matakwa ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Kwa hiyo kuna mambo nataka nikwambieni na nitoe maelekezo. Tunaanza na wakuu wa idara mnaohusika na idara za hapa. Acheni masuala ya double standard. Nimeshaiona double standard hapa tena ya nyingi kabisa. Msipendelee. Kaeni na watumishi wenu kwa mujibu wa utaratibu ulivyo. Yanapotokea makosa elekezaneni kwa mujibu wa utaratibu. Inapotakiwa mtendaji kupata adhabu, mpeni adhabu kwa mujibu wa utaratibu, sio kwa uonevu. Msifanye double standard. Mtaongeza chuki, mtaongeza fitna, badala ya kuanza kufikiria namna ya kuendeleza mambo ambayo tulionayo, tunaanza kufikiria namna ya kusuluhisha migogoro baina yetu. Hilo jambo sitaki tena kuliona baada ya leo. Sote ni watu wazima, tunao muda wa kujisahihisha na kujirekebisha kama wanadamu. Ndio maana katibu mkuu kakwambia lazima sasa urudi tena huko, uendelee kukaa karibu kama ulivyokuwa mstari wa mbele katika kuwapangia matumizi ukizipitisha pesa zao, na pia haya majukumu yao na mkurugenzi utumishi, kaka yangu, baba yangu, wasimamieni. Nataka niseme kitu kimoja. Tunatakiwa kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Tunatakiwa kufanya kazi kwa umakini mkubwa na umahiri mkubwa. Sheria za kazi sote tunazifahamu. Tulivyofika hapa tumekuwa na majukumu. Pamoja na mazingira magumu ambayo tulionayo kama ofisi, haituzuii kufanya kazi kwa uadilifu na umakini mkubwa. Katibu mkuu ameeleza vya kutosha kwamba sio kwamba sisi hatulizingatii hili suala la uhaba wa ofisi au la mazingira mabaya, tunaumiza kichwa. Mimi ndo kwanza nimeingia juzi, lakini kila siku ya Mungu katibu mkuu wangu anakuja ofisini ananiambia tuna mpango huu, tuna mpango huu, tuna mpango huu. Na tunaangalia namna ya hiyo mipango tutaitekeleza vipi, kwa sababu sote tunafahamu tulikuwa na kipindi kigumu hapa cha corona, kimerudisha nyuma takribani mambo mengi ya kiserikali. Lakini kama watendaji lazima tujipange kuweza kuona tuna recover vipi. Sasa msitupe wakati mgumu wa kufikiria kukuboresheni ofisi tukaanza kufikiria na mambo yenu binafsi. Imekuwa tena kama tunaongoza watoto wa KG1 na KG2 wakati sote watu wazima. Kwa hivyo nikuombeni sana ndugu zangu, tubadilike. Tuache kufanya kazi kwa mazoea. Tuache kufanya kazi kwa fitna. Tuache kufanya kazi kwa chuki. Tuache kufanya kazi kwa kujiona mimi ni mbora kuliko fulani. Haipendezi. Lakini jengine nataka niwaambie, na huu ni ushauri wa bure. Leo unaweza ukamnyanyasa msaidizi OS wako, kesho rais akamteua akawa ndo katibu mkuu wa wizara yako. Kwa hivyo napenda kulitumia neno hili, analizungumza sana mwenyekiti wangu Eric Dennis James. Pendaneni, shirikianeni, saidianeni, hakuna atakayejua msaada wa mwenzake kesho. Kwa hivyo nimesema niazungumze haya kwa ukali kidogo, kwa sababu mimi nimetegemea tutakuja hapa, maana wengi tumeenda katibu mkuu tumekuta changamoto za kawaida, hatujakuta watu mpaka kufika hatua ya kushtakiana. Na yote kwa nini? Kwa sababu taratibu zinafuatwa. Kwa hivyo tujaribu sana kufuata taratibu, na nataka niwaambie na niwahakikishie sisi kama wizara tutakuwa mstari wa mbele kuwasimamieni. Inaonekana wazi wazi mnahitaji sana kusimamiwa na wizara. Unajua wakati mwingine kuna maeneo ukitoa freedom ya kutosha hivi ndio mambo yanaharibika.
Kuna maeneo mambo yanakuwa mazuri, lakini kuna maeneo mambo yanaharibika. Kwa hiyo tutakusimamieni kwa kadri itakavyowezekana ili tuweze kwenda vizuri. La mwisho, suala la likizo, pesa za likizo wafanyakazi. Hizi OC zitakazoingia safari hii, nani, mkurugenzi na katibu, watu wote likizo zao zilipo walobakia. Huku tukiendelea kutafuta zile posho za mambo mengine, lakini suala la likizo lazima mulipe. Nikija tena nisikute hiyo na nitafuatilia. Tumeambiwa kinapokuwepo kigaiwe. Mheshimiwa Rais kasema. Na nataka nikwambie, ni inawezekana hapa nimezungumza mambo mengi, lakini yote yanatokana na maagizo 13 ambayo Mheshimiwa Rais katupa. Katika sanaa na utamaduni tunakuwa na mambo mbalimbali, kwa matamasha, tamasha la Mzanzibari, ile siku ya Kiswahili, sijui BAKIZA mnaandaa programu ile nzuri. Nataka muongeze ubunifu, muwe wabunifu, kwa sababu ile sanaa peke yake inaakisi maana ya ubunifu. Tengenezeni mazingira ya kulitangaza taifa letu katika masuala ya sanaa. Zipo njia nyingi, lakini ningependa kuona katika program zetu zinazokuja tuwe na angalau mashindano ya uandishi wa insha za Kiswahili. Lengo ni kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Kama lilikuwa linafanyika, lakini hapa katikati sikuliona, mimi mfuatiliaji sana. Lakini hii itatutangaza, tunaweza pia kualika mataifa mengine yanayoshughulika na Kiswahili tukadili nao, tukashirikiana nao. Kwa hiyo hili nimeliona. Kaeni kama Baraza la Sanaa mulifikirie mara mbili na mulitekeleze kwa umakini mkubwa. Nilikwenda leo uwanja wa Amani, kuna kitu kidogo nikakiona, nikaulizia. Kikundi cha sanaa moja kwa moja kimekufa, na zipo sababu nyingi, tuliambiwa vyombo vimekufa na nini na nini. Nikatoa agizo kule kwa katibu mkuu kwamba hichi kikundi lazima tufanyeje, tukifufue upya. Haiwezekani sisi ndio tunadili na utamaduni, tuna masuala ya kiutamaduni, tunakwenda kukodi vikundi vya mbali wakati tulikuwa na kikundi chetu wenyewe. Sasa ni jukumu lenu watu wa sanaa na utamaduni, mshirikiane kutengeneza proposal ya vipi tutakifufua kikundi chetu cha sanaa. Kwenye vijana, baraza la vijana, kuna program ya ajira kwa vijana ambayo 100% au niseme 80% imefeli. Nataka kuona mpango ambao maandishi na vitendo kule chini kwa vijana yanaendana. Sio vijana wameomba jahazi la mtando la kwenda kuvuliwa pelekwa fiber ya milioni 4. Nataka tubadilike. Kila mtu ahakikishe anafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu ulivyo. Na nayazungumza haya kwa sababu sote tuko hapa, sote tuko hapa. Nasema kwa sote, ifikie pahala kila mtu ajue majukumu yake. Kwa hivyo niseme tu kwamba sitopendelea kuja kwenye kikao chengine au kwenye ukaguzi nikaja kupata kesi za ajabu ajabu. Naomba tubadilike, tufanye kazi. Lakini katibu mkuu, swala alilozungumza Makombora, sawa, limetoka agizo la serikali usitolewe vifaa, sijui visiuzwe na nini. Lakini ninavyofahamu mimi hata sheria ina exception. Hebu nendeni kwa hao wahusika, waambieni huku kuna madude mabovu, watupe maelekezo apelekwe wapi, hiyo gereji hapo iondoke ilipo. Twendeni sawa, nidhamu muhimu sana, shimianeni, msidharauliane. Mkianza kudharauliana tu ndio mambo atakwenda. Ndugu katibu mkuu na ndugu mkurugenzi, ndio na niseme hayo, lakini pia niseme tu nakushukuruni sana. Naamini tutafanya kazi vizuri, naamini tutafanya kazi kwa mshirikiano, na suala la jengo hili tumelichukua kwa sote, bado tunakwenda kuumiza kichwa. Maeneo yako mengi, tunaweza katibu mkuu tukaomba sehemu yoyote, angalau wengine wakapungua wakaenda kwengine kidogo, mradi kubuy time ili tuweze kutafuta ile utulivu mpaka tutapata utulivu. Lakini hilo tumelichukua, tutakwenda ku brainstorm na sisi kama viongozi wenu tuweze kujua tunafanyaje. Kwa hayo machache niliyozungumza, nakushukuruni sana, asanteni.